Watu wawili wameaga dunia kutokana na majeraha waliopata baada ya kupigwa na maafisa wa polisi wanaotekeleza marufuku iliyotolewa na serikali kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, zaidi ya watu 10 wanauguza majeraha katika kaunti tofauti kutokana na kuvamiwa na maafisa wa polisi. Hayo yakijiri, chama cha mawakili LSK kinasubiri mwelekeo utakaotolewa na mahakama kuhusiana na marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Ni kilio cha haki kwa familia ya Yusuf Abdalla. Siku chache zilizopita, Abdalla wa umri wa miaka 35 alikuwa buheri wa afya hadi alipokutana na mauti yake. Inadaiwa kuwa polisi walimpiga na kumjeruhi vibaya alipopatikana nje wakati wa marufuku. Abdalla aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kakamega.
Alikuwa pale casualty, tukifika hivyo tayari alikuwa shaaga na wakawa wanapeleka huko chini. Sasa hajafika hapa tukajua majeraha iko upande gani.
Wacha postmortem pastor itoke, halafu kutoka hapo tuongee na familia tujue chanzo ni nini.
Katika kaunti ya Kwale, eneo hili limetengwa kama eneo la tukio la uhalifu. Eric Waithugi wa miaka 23 alipatikana ameuawa katika hali yenye utata. Kidole cha lawama kimenyooshewa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kutekeleza amri ya watu kusalia nyumbani baada ya saa 1 jioni. Eric na marafiki zake wanaripotiwa kujifungia ndani ya kilabu moja ambapo polisi waliwafumania na kuwacharaza hadi kusababisha kifo cha Eric na majeraha kwa marafiki zake. Katika kaunti ya Busia, watu 10 wa familia moja kutoka kijiji cha Emohuyu, kaunti ndogo ya Nambale, kaunti ya Busia, wanauguza majeraha baada ya kuripotiwa kupigwa na maafisa walioshuku kuwa walikuwa wanabugia pombe. Miongoni mwao ni wanafunzi wawili. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali za Nambale na Busia.
Bila watoto waliingia ndani wakafunga mlango, polisi wakaanza kupiga hiyo mlango, "Fungua, fungua, fungua." Wewe sijua alifikiria hapo ni nini, but ni boma ya mtu na imejengwa mpaka kwa barabara. Kidogo mlango sijui walivunja na wengine wakaruka ukuta. Polisi wakajaa ndani wakatupiga, wakatupiga bila makosa yoyote.
Visa vya polisi kuwapiga Wakenya na kuwajeruhi na hata kusababisha vifo vinaendelea kuripotiwa nchini licha ya mahakama kutoa amri ya kuwazuia polisi kutumia nguvu zaidi kwa raia. Tayari maafisa wanne wa polisi kaunti ya Nakuru wamesimamishwa kazi kwa kukiuka maelezo ya kususia ukatili kwa raia.
I'm handling cases ya wale askari wangu ambayo wameumiza wananchi about six, five cases.
Kesi iliyowasilishwa na LSK ya kutaka agizo la kutotoka nje usiku lisitishwe itasikizwa tarehe 9 mwezi huu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.